Habari wapenzi, kwa jina naitwa Dawa Mseba. Karibu sana kwenye channel yangu. Kama ni mgeni, naomba ubonyeze alama ya kengele ili uendelee kuona vitu vizuri nitakavyokuwa na posti hapa kila siku. Channel yangu mpenzi inahusu mambo ya urembo wa asili na fashion mbalimbali. Naposema fashion inamaanisha kwamba mishono mbalimbali nitakuwa naweka hapa, naitoa sehemu tofauti tofauti kwenye blog tofauti tofauti, naangalia mishono mizuri naitengeneza kwa muundo wa picha, natengeneza video kwa muundo wa picha na wapostia hapa, na hakikisha napata mishono mizuri ambayo najua kwa safari hii mishono hii kwa wakati huu inapendwa sana na watu wengi. Kwa hiyo najitahidi kutafuta mishono sehemu tofauti tofauti, naitengeneza kwa muundo wa picha na posti kwenye channel yangu ambayo najua watu mtaipenda. Mishono huwa naweka mishono ya watoto, mishono ya wajawazito, mishono ya wadada, mishono ya kila aina, mishono ya wanawake, yani mishono ya kila aina huwa naweka hapa. Ndio ninachomaanisha fashion, kwa maana kwamba huwa nakusanya mishono na wawekea ili muendelee kuona vitu vizuri. Kitu cha pili, naposema urembo wa asili inamaanisha jinsi gani tunaweza tukatunza ngozi zetu na vitu mbalimbali vinavyohusiana na urembo wa asili ambavyo havina chemical, ni asili kabisa. Mfano kufanya scrub, yani njia za asili ambazo zitakusaidia katika kutengeneza urembo wako. Kwa hiyo huwa ndo namaanisha urembo wa aina hiyo. Kwa hiyo ukitaka kuona mishono utaenda pale juu utaona, utaangalia kwenye video, kuna video za mishono mbalimbali. Pia ni rahisi ukienda kwenye playlist itakudirect kwamba ni kitu gani unachotaka kuangalia, kwa sababu nimeviweka katika mpangilio sahihi. Kwa hiyo na urembo wa asili pia ukitaka kuangalia utaenda pale kwenye playlist, utaona faili la urembo wa asili, utaangalia kama unataka kutunza ngozi yako kiasili, pale kuna kila kitu utaona. Leo wapenzi wangu, nitaka niongee na nyie jinsi gani tunaweza tukatunza ngozi zetu kwa njia ya kawaida kabisa ya asili, kwa sababu huenda kila siku naelekeza hapa jinsi ya kufanya scrub, mtu unaona labda sioni mafanikio au sioni utofauti wowote. Kwa hiyo nitamani niongee na nyie kitu kuhusiana na ngozi, na imani ukiangalia video hii hadi mwisho itakusaidia jinsi gani unaweza ukaitunza ngozi yako bila hata kutumia vitu vingi tu. Kwa ushauri nitakaokupa hapa, kama utaufuatisha basi utakusaidia sana. Naomba uangalie video hii hadi mwisho, na kama ni mgeni pia usisahau kusubscribe channel ili uendelee kuona vitu bomba nitakavyokuwa na posti hapa kila siku. Kitu cha kwanza mpenzi, inabidi kwanza uzingatie ngozi yako ni aina gani. Yaani wewe una ngozi ya aina gani? Kwa sababu kuna ngozi za aina tofauti tofauti. Kuna watu wengine ngozi zao zina mafuta, wengine pia ngozi zao hazina mafuta. Kwa hiyo lazima ujijue ngozi yako ni aina gani. Sababu ngozi yako ikiwa ina mafuta, alafu ukizidi tena kuitia mafuta ni kama unaongeza tatizo. Ni chanzo kikubwa sana cha chunusi. Kwa hiyo inabidi ulizingatie sana hilo, ngozi yako ni aina gani. Kama ukigundua kama ina mafuta, basi usiendelee kupaka mafuta usoni, acha. Na kutibu tatizo hilo, inabidi ufanye scrub za asili ambazo zitakusaidia kukausha hayo mafuta yako usoni. Scrub hizo nimeweka pale kwenye playlist. Kuna scrub kama ya manjano, ya unga ngano, pia na ndimu. Hiyo pia ni scrub nzuri sana, itakusaidia sana kukausha mafuta usoni na kusababisha ngozi yako kuwa kavu. Kitu cha pili cha kuzingatia, lazima uzingatie aina ya vyakula unavyokula. Pia kuna vyakula ambavyo vina protini nyingi. Hivyo vyakula vinasababisha ngozi kuwa nzuri automatic tu, yenyewe unashangaa ngozi yako inakuwa nzuri. Pendelea pia kula matunda, matunda kama parachichi, avocado ni matunda ambayo pia yana protini nyingi, yatakusaidia sana katika kutengeneza ngozi yako na itakuwa vizuri sana. Kitu cha tatu unatakiwa kuzingatia ni mafuta unayopaka. Mafuta unayopaka. Angalia mafuta gani yanayonipenda ili uweze kupaka ambayo mafuta yanaendana na ngozi yako. Sio kila siku unabadilisha mafuta. Umesikia fulani amepaka mafuta yamemkaa vizuri, kesho ndio unaenda unayachukua. Hapana, utaisababishia ngozi yako kila siku inapata vitu vipya. Ni rahisi sana kupata reaction ya usoni kwako kubadilika. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia mafuta unayopaka. Ukiona mafuta haya yananipenda, basi jitahidi kuyapaka kwa muda mrefu, usibadilishe kila siku mafuta, kila siku mafuta. Kwa hiyo utajisababishia matatizo. Kitu cha nne, usipende sana kufinya vipele. Unajua kuna watu wengine mtu akitokewa tu na kichunusi basi anafanya kazi ya kufinya, akitokewa na chunusi anafanya kazi ya kufinya. Kile sio kitu kizuri, kwa sababu unapofinya chunusi unaisababisha na chunusi ya pili pia kutokea. Kwa hiyo ukitokewa na chunusi usifinye chunusi, acha itaisha yenyewe. Ukifinya unaongeza tatizo, pia utasababisha kovu libaki pale. Kwa hiyo baada ya kutibu tatizo tena utaongeza tatizo lingine ambalo litakukost kwa wastani. Kwa hiyo kitu kingine, Usipende kulala na makeup usoni au mafuta tu ya aina yoyote, hata kama mafuta ya kawaida, usipende kulala uso ukiwa mchafu. Jitahidi kila unapokwenda kulala, hakikisha uso wako uko smart, maybe umeoga, na kama umekosa muda wa kuoga, basi hakikisha umeosha uso wako kwa maji safi kabisa. Unaosha uso ndo unalala, usilale na uchafu usoni. Hali hiyo itakusababishia uso wako kujaa mafuta usoni, utaleta matatizo katika uso wako. Kwa hivyo ni vitu vya muhimu sana kuzingatia ili kutunza ngozi yako iwe vizuri sana. Ukivizingatia hivyo vitu, na imani ngozi yako itakuwa smart, vitu vipele, uchafu, sijui makunyanzi yatakuondoka kabisa katika ngozi yako. Kitu kingine ninachopenda kukushauri ni kwamba kama ngozi yako tayari imeshapata tatizo, labda unahisi ina mafuta mengi au ina chunusi labda, au unahisi tu haipo sawa, basi pendelea kufanya scrub za asili, zitakusaidia sana kutengeneza ngozi yako. Scrub hizo nimeziweka pale kwenye playlist, ukifuatilia zile scrub zitakusaidia sana katika kutengeneza ngozi yako. Zifuatishe hadi mwisho, uziangalie vizuri na imani zitakusaidia sana katika kutengeneza ngozi yako. Asante sana kwa kuangalia video yangu, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe my channel, kucomment na kulike. Kama una swali pia unaweza ukaniuliza chochote pale, ukiweka pale, ukienda pale kwenye comment utacomment, nitakujibu. Kama una swali, kama una nini, nitakujibu. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu, nawapenda sana sana sana.